Hujambo mpenzi mpishi, leo nitaonyesha jinsi ya kupika wali wa mboga mboga na kuku. Hapo niko na kuku, unaweza ukapata kuku wako kutoka Chickenlicious, unawapigia tu simu na wanadeliver mpaka nyumbani. Contact zao unaweza ukazipata mwisho wa video hii. Na unaweza ukanunua steki ama ukanunua tu kuku, ukamtoa hii steki alafu mifupa ukapikia supu ukanywa. Na baada ya kukatakata vipande vipande kama hivi, utatia chumvi, kitunguu saumu, pia utaweka hii pilipili kwa ajili ya ladha zaidi. Kisha utawatoa kuku wako kwenye sufuria ama kwenye karai ama kwenye pan. Kisha utapika mayai hapo hapo kwenye hiyo pan, mayai kama matatu hivi. Kisha utakaanga kitunguu maji na utaweka kitunguu saumu na karafuu na utaweka carrot, ngwaru, peas, pilipili boga na pia utaweka vidonge vya supu. Utakoroga vizuri kisha utaweka mchele vikombe 2. Ukoroge vizuri kisha uweke maji vikombe 4. Kwa mchele vikombe 2, mchele wa basmati, utaweka maji vikombe 4. Utafunika na kisha ukishakauka utaweka wale kuku uliowapika na yale mayai, ukoroge vizuri. Na unaweza kama unapenda mazagazaga mengi unaweza kuongezea korosho, zabibu au njugu. Kisha utafunika wali wako kwa makaa ama kwa gesi. Nilifunika ile tundu nikaweka kwa gesi kwa moto mdogo mdogo kabisa. Na baada ya hapo wali uko tayari. Asanteni sana na kwaherini.